Gavana wa Siaya anakwenda kanisani, Mheshimiwa James Orengo, seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna wanakwenda kujumuika na wakaazi wa Kisumu kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, alafu vijana ambao hatujui wametumwa na nani wanajipanga kwa uta na ushale, mishale na mapanga na vifaa vingine butu, na wanakusanyika kwa wingi mchana peupe, na wanatembea na silaha hizi wakiwa wanaelekea kanisani
Kabisa.
katika taifa hili moja la Kenya.
Yes.
Unajiuliza, kweli kabisa hapa ndio mahali tumefikia kama taifa, kwamba vijana wanaweza kujipanga kwa wingi na wakatafuta mpaka silaha na wakatokelezea mchana peupe na wakaanza safari ya kuelekea kanisani kushambulia wanasiasa kanisani,
Wako barabarani. Wako barabarani wamejaa. Bila uoga badhe, bila uoga.
na tuko na NIS, DCI
Ndio.
na idara nzima ya ulinzi.
Ndio.
Ni kwamba walijua ama hawakujua? Na kama walijua, mbona waliwacha ikafanyika? Na mbona tunashuhudia pia kuna maafisa wa polisi wako pale kanisani na wanaona hawa vijana na wanajua hili jambo, na mpaka asubuhi hii tunaamka hatujasikia mtu mmoja amekamatwa. Maswali ni mengi, Mwashumbe.
Mimi
Wakenya mumeona hii mambo imeanza kutokea Kenya. Hii mambo my friend, hii kitu ni hatari kwa usalama. Hii kitu my friend imeanza kuleta shida mpaka makantri zote za nje zimeanza kutangaza hii mambo, mpaka wanaambia watu wao, hey my friend, msiende kama Kenya. Juu Kenya sasa my friend, mali inaelekea kuwa kama Haiti, inaelekea kuwa kama Haiti my friend. Na ndio unaona sasa wageni my friend Kenya sasa wameanza kuogopa kukuja wapi? Kukuja huku. Ndio yenyewe ukiangalia mahali kama Haiti, hivyo hivyo Kenya imeanza, ndio hata Haiti walianzaga hivyo hivyo. Ndio wenyewe wabunge huko walikuwa wanatumia watu wanaitagwa magoons. Hii kikundi inatuma hii kikundi, enda mpige kikundi fulani, enda mpige watu fulani. Na my friend wanaenda na wanakatakata watu mbaya mpaka wanaua. Sasa my friend, hiyo mambo ndio sasa imeanza ku happen Kenya. Lakini sasa dakika ya mwisho my friend, hiyo kikundi ilikaaga chini, ikaanza kuongeleshana, wakaanza kuongea wenyewe, mbona sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana eh? Vile wewe unaumia ndio mimi naumia eh? Wazazi wetu sahi wanaumia, watoto wetu wanaumia. Kama ndizo mashule sahi my friend hazifanyi, kama ni hospitali mpaka madaktari walipotea wote. Sasa ile kitu my friend tutafanya, tuacheni vita, tuache kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, juu kama ni kuumia tunaumia sisi wote. Sasa vile tutafanya my friend, tushikane sisi wote. Sasa tuanze kuvamia nini? Tuanze kuvamia igava. Hivyo hivyo ndio walifanya, wakaambia na wenyewe tumeumia ya kutosha, na sijui tunapigania nini. Sasa tunashikana sisi wote, sasa tuanze kuchapa nini? Tuanze kuchapa gava. Na hivyo ndio walifanya Haiti, na kukakuwa ni hatari sana kwa usalama my friend. Gava huko wameonyeshwa vumbi, kumbe ya watu walikuwa mpaka na mabunduki, mpaka majeshi walikuwa wanaogopa huko, hakuna gava ilikuwa inapiga patrol huko my friend. Hao watu waliamua wakasema liwe liwalo, hii nchi mpaka tutakomboa. Na ndio unaona my friend, kama Haiti wenyewe walishinda magava, mpaka gava ya huko my friend inaitisha usaidizi kwa hizi makantri zingine zote, inawaambia wazee kujeni, tumetandikwa na hawa magoons, tumetandikwa mbaya sana huku eh? Watu wamekufa kukufa eh? Lakini Kenya ndio ilijifanya kiherehere kiherehere, ikakimbia mpaka Haiti. Kwenda Haiti wakaonyeshwa kivumbi nao magoons. Juu hao magoons huko wa Haiti walikuwa na nguvu tena zaidi. Gava my friend, ungeona gava na uniform huko, ungeona gava na uniform, unaona mpaka chokora my friend ana AK chokora na anavuta gam, anavuta kandoso na akona bunduki my friend. Watu huko wameonyeshwa kivumbi mpaka saa hii, mpaka saa hii huko amani haijairudi. Hata ukiona magava wa Kenya wakirudishwa huku, walirudishwa juu waliona huko maisha yao my friend ni iko hatarini tena zaidi. Mpaka magava wengine wa Kenya walikufaga mpaka saa hii hawajulikani mahali wako.
Ndio nawaambia Kenya, hii mambo inawashwa na hawa bunge ama na hii serikali iko. Sikudanganyi. Juu tunaenda 2027. Bunge itakuwa imevunjwa. Huyu alikuwa amekalia kiti atatafuta magoons. Na huyu anataka kukalia kiti pia yeye atatafuta magoons wake. Sasa niambie kutakuwa aje? Huyu anatafuta kiti ya MP na hakuwa MP na watu wanamtaka. Huyu pia alikuwa, watu pia wanamtaka. So huyu alikuwa kwa kiti na anapigania hiyo hiyo kiti, atatafuta magoons. Huyu naye anataka kuingia hapo pia atatafuta magoons. Sasa niambie my friend, kutakuwaje? Ni hatari kwa usalama, hatari kwa usalama my friend. Nikoru.
So guys, mi sijui kama mmeona, but definitely umeona. Umeona kenye imefanyika Nyahururu, umeona kenye imefanyika Kisumu, uliona kenye ilifanyika Keumbu. And you know, Kenyans, I'll tell you this one thing: silence is consent. And as I always say, the power of the oppressor, it solely depends on the consent of the oppressed. And I'm hearing people say, "Oh, mungesikiza Rigathi, oh." And I want to ask you, what did Rigathi say about Kisumu? What did Rigathi say about Keumbu? What did Rigathi say about Kakamega? Huko kote tumepatana na goons. So if it's about listening to Rigathi, can he please be saying something before every rally? Can he be saying something? Please, guys, this is beyond. It's beyond the by-election. It is beyond. It is about William Ruto. And I want Kenyans to know this. William Ruto campaigned for 3 years straight. 3 years straight. I'm saying that because there's a comment I've seen. Ati, oh, mnapenda kwenda hizo rallies ndio sijui vurugu itokee ndio ngo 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 ngo. IEBC haijatangaza campaign. William Ruto campaigned for 3 years during Uhuru's second term. We didn't see even one tear gas lobbed. One! Leave alone goons. One tear gas. And the people who want to blame this on the IEBC, you are stupid. And I'll tell you that stupidity is what mitigates this government. Surely. One time, na msinikasirishe, we can't lose lives over political scores. We can't continue losing lives over political. And you know what pisses me off is that ni wananchi wanatumika. Heri ingekuwa ninaona Murkomen na mikuki ama na mawe, ninge understand. But seeing a fellow youth again, free will. Free will. You've accepted to be used. You have decided to be used. Ndio utoe miguu kwako One term. One term. Ruto must and Ruto will go. And Kenyans, be woke. Be woke.
Now, Kenyans, Mungu Baba twakuomba, protect our country. Protect our country against these atrocities. Protect us. Protect us, especially those of us who are in politics. Mungu Baba, I have never been this unsafe. I have never felt this unsafe in my own country, in my matrimonial country. Mungu Baba, tulikosea wapi? Mahali tulikosea twakuomba utusamee jamani. Where have we reached as a country? Dear Lord, protect us from these atrocities. Those of us who are on the front line in politics, please protect us. Tuko Haiti. Tuko Haiti. Serikali inaungana, inatumia vijana vibaya. Inatumia vijana vibaya kwenda kuattack vijana wenzao. Wakenya wenzao. Dear Lord, I have never felt this unsafe in my own country, my own beloved country. Watu wangu wenyewe. My own Kenyan people, my brothers and sisters are being used to attack us. Dear Lord, I have never felt this unsafe. Protect us. Protect us as we are getting to the electioneering period. It is unfortunate. It is uncalled for. And the security agencies are so quiet about this.
When other Kenyans are being attacked just because they are going to spread their ideologies to Kenyans, just because they are going to talk to Kenyans. This is so unfortunate. This country has become rogue. This is a crime scene. It is a crime scene. It is unfortunate, sana. The security agencies are quiet. Kenyans were attacked yesterday when they were just peacefully talking to Kenyans, telling Kenyans their ideologies. It is so unfortunate. It is so wrong. And if the security agencies are not going to do anything about it, this is going to be bad. Things are bad, Kenyans. Things are bad. Aye.